Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu kina mama na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi. Hivi sasa tunaanza darasa letu hili kwenye somo la tafsiri ya Qur'ani, na bado tuko kwenye Suratu Nur, na leo hii tunaondokea aya ya 34 hadi aya ya 36. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat wa mathalan min alladhina khalaw min qablikum wa maw'izatan lilmuttaqin. Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu anasema walaqad anzalna ilaikum, na hakika tumeteremsha kwenu nyinyi ayatin mubayinatin, aya zilizo wazi wazi kwenye Suratu Nur, wa mathalan, na mifano mbalimbali, minalladhina khalau min qablikum, ya wale waliopita kabla yenu. Wa mathalan, na mifano mbalimbali, minalladhina, ya wale ambao khalau min qablikum, wamepita kabla yenu nyinyi, ambao ni wanadamu kama nyinyi. Habari zao zitaelezwa, habari zao zimeelezwa ndani ya Qur'ani, kama kisa cha Nabii Yusufu, kisa cha Maryam. Kwenye sura hii imetajwa habari ya Aisha. Wa mauidhatan, na mawaidha, yani maonyo, lilmuttaqina, kwa wale wamcha Mungu. Kuna maonyo mbalimbali yameshatajwa hapo nyuma kwenye sura hii na sura nyingine, ili watu wawe wacha Mungu kwa kufanya maamrisho yote na kuacha makatazo yote. Walaqad anzalna ilaikum, na hakika tumeteremsha kwenu nyinyi ayatin mubayinatin, aya zilizo wazi kwenye sura hii na sura nyingine. Wa mathalan, na mifano mbalimbali tumetaja kwenye aya hizo, min alladhina khalau min qablikum, ya wale ambao wamepita kabla yenu nyinyi, ili muweze kuzingatia kupitia visa hivyo, kwa sababu kinapotajwa kisa basi ndani yake huwa pana mazingatio. Wa mawaidhatan, na maonyo, lilmuttaqina, kwa wale wamchao Mungu. Allahu nuru samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbinguni na ardhini. Allahu nuru samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbinguni na ardhini. Tumefahamiana eh? Anaweza akaweko mtu akaambiwa we ni nuru. Neno nuru lina maana nyingi, lakini uhakika wa nuru ni yake yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na nuru mara nyingine inakuja kwa maana ya Mungu mwenyewe ni nuru. Nuru mara nyingine inakuja kwa maana ya Qur'ani. Nuru mara nyingine inakuja kwa maana ya Mtume, na inaweza ikaja kwa maana nyingine kisha nyingine. Lakini Mungu anasema Allahu nuru samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbinguni na ardhini, kwa maana anang'ara juu na anang'ara chini. Tumefahamiana eh? Kwa maana tukisema nuru ya mbinguni na ardhini, kwa maana Mungu anazinawirisha mbingu kwa mwezi kama vile ambavyo jua linang'arisha dunia yote. Tumefahamiana eh? Analipa nuru jua, amelipa nuru vile vile, ameupa nuru vile vile mwezi. Allahu nuru samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbinguni na ardhini, kwa maana anazinawirisha mbingu na ardhi kwa jua na mwezi. Shafahamika makusudi yake. Allahu nuru samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbinguni na ardhini, kwa maana Mungu ni mwenye kuzinawirisha mbingu na ardhi kwa jua na mwezi. Mathalu nurihi, mfano wa nuru yake, yani sifa ya nuru yake ndani ya moyo wa muumini, kamishkati, ni kama mfano wa shubaka, mfano wa shubaka yani tungi, fiha misbahu, ndani yake muna taa. Mathalu nurihi, mfano wa nuru yake iliyomo ndani ya moyo wa muumini, kamishkati, ni kama mfano wa shubaka. Shubaka ni lile tungi la duara. Fiha misbahu, ndani yake mukawa muna taa. Tungi hivi kama yale mnayoona baadhi ya kuta za watu wanapojenga wenye uwezo, ndo mishkatu. Tumefahamiana eh? Tungi lile la kama balbu hivi. Mathalu nurihi, mfano wa nuru yake, kamishkatin, ni sawa na mfano wa shubaka. Fiha, ndani yake shubaka hilo, misbahun, munataa, lakini almisbahu, ile taa, fi zujajatin, iko kwenye kioo. Fi zujajatin, iko kwenye kioo. Fikiria mng'aro wake utakuwa ukoje, ni mzuri, unapendeza, umetulizana. Mathalu nurihi, mfano wa nuru yake Mwenyezi Mungu anaiweka kwenye moyo wa muumini, kamishbaki, ni sawa na mfano wa shubaka. Fiha misbahu, ndani yake muna taa. Almisbahu, na hiyo taa, fi zujajatin, iko kwenye kioo. Azujajatu, kioo, kaannaha kaukabun, kama kwamba hicho ni nyota, duriyu, yenye kutoa mwangaza. Azujajatu, kioo, kaannaha kaukabun, kama kwamba hicho ni nyota, duriyun, yenye kutoa mwangaza. Naweza kusema duriyu au diriyu kwa kasra ya dali. Duriyun, yenye kutoa mwangaza. Tukadu, huwashwa taa hiyo. Tukadu, huwashwa taa hiyo, min shajaratin, kutokana na mafuta ya mti, mubarakatin, uliobarikiwa, zaitunatin, mzaituni, la sharqiyatin wala gharbiya. Tukadu, huwashwa taa hiyo, min shajaratin, kutokana na mafuta ya mti, min shajaratin, kwa mafuta ya mti, mubarakatin, uliobarikiwa, Zaitunatin, ambao ni mzaituni, kwa maana mafuta ya mzaituni ni mafuta yaliyobarikiwa, ndio ikawa mnahimizwa sana kuyatumia. Unaweza ukayatumia kwa gesi, ukaingiza matonyo kama matatu kwenye maji unaokunywa au chai, au unaweza ukafanya kama ndiyo mchuzi mafuta ya mzaituni. Unaweza ukajipaka mafuta ya mzaituni wewe kwa matatizo mbalimbali, ngozi, mashetani, majini. Ukiwa mjamzito ndio kabisa, umezaa mtoto ndio kabisa, anashtuka shtuka, mafuta ya mzaituni yamebarikiwa, labda hiyo yamechakachuliwa, lakini ni mazuri, yanang'arisha. Tumefahamiana. Tukadu, huwashwa taa hiyo min shajaratin, kwa mafuta ya mti, mubarakatin, uliobarikiwa mafuta yake. Ni mti gani huo? Zaitunatin, ni mzaituni. Tumefahamiana. La sharqiyatin, hauko upande wa mashariki, wala gharbia, wala wa magharibi, bali uko katikati ya hapo. Na hii mtini sio mtini ule nini, huu mzaituni sio mzaituni ule ya humu mwetu. Tumefahamiana eh? Yale tunafananisha tu, sio kama yale. La sharqiyatin, hauko upande wa mashariki, wala gharbiyatin, wala hauko upande wa magharibi. La sharqiyatin, hauko upande wa mashariki, wala gharbia, wala upande wa magharibi, bali mti huu uko kati na kati. Na hapo ulipo ni Shami. Hapo panapokusudiwa hapo miti hii inapoota sana ni Shami, kwa maana ndio pako katikati ya mashariki na magharibi. Na mitini hiyo iliyoko Shami ndiyo mitini bora zaidi kuliko mitini yote kuliko mizaituni yote duniani. Mizaituni iliyopo Shami ndiyo mizaituni bora kuliko mizaituni yote duniani. Tumefahamiana? Kwa hiyo mafuta hayo ni mazuri. Mungu anayataja ndani ya Qur'ani kama alivyotaja watini wa zaituni, na hapa kwa mtini na mzaituni. Na Mungu haapii kwa kitu cha kisichokuwa na faida, bali ndani yake huwa kina siri kubwa. Kwa hiyo ni vyema mtu akawa asikosi akiba mafuta ya mzaituni, bora kosa mafuta ya nazi. Tumefahamiana? Mimi nikienda Maka mafuta aina mbili haya ninachukua, ya mtini na ya mzaituni. Na mara hii yamemsaidia mtu ambaye alikuwa anaumwa na sikio wiki nzima hajui anachokifanya. Nikaja nikapata habari kwa siku kama wiki, basi tukampatia, walillahi alhamdu, katoa shukurani kubwa, akaweza kulala, na asubuhi huyo mapema na kwenda zake msikitini. Ni mafuta muhimu sana, anayotaka za ziada ya faida kwa wakati wake. Hapa sasa kwanza tuko kwenye somo kama ni somo. Allahu nuru samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbinguni na ardhini. Kwa maana Mungu anazinawirisha mbingu na ardhi kupitia jua na mwezi. Mathalu nurihi, mfano wa nuru yake iliyo ndani ya moyo wa muumini, kamishkatin, ni kama shubaka, fiha, ndani yake misbahun, munataa, shubaka lile tungi kubwa. Almisbahu, na hiyo taa, fi zujajatin, iko ndani ya kioo. Azujajatu, kioo kilivyo kioo, kaannaha kaukabun, kama kwamba hicho ni nyota, ile nuru yake ilivyo Kama kwamba ni nyota, durriyun, yenye kutoa mwangaza, inang'ara sana. Tukadu, huwashwa taa hiyo, min shajaratin, kwa mafuta ya mti, mubarakatin, uliobarikiwa, kwamba ule usafi wake kama kwamba tukadu min shajaratin, huwashwa kwa mafuta ya mti, min shajaratin, kwa mafuta ya mti, mubarakatin, uliobarikiwa, una baraka. Ni mti gani huo? Zaitunati, mzaituni, mafuta yake yamebarikiwa. La sharqiyatin, hauko upande wa mashariki, wala gharbiyatin, wala hauko upande wa magharibi. Tumefahamiana eh? Na mti huu wa mzaituni una manufaa mengi, tumefahamiana. Na huu ni mti ambao umeota hapa duniani, huota hapa duniani, ndio mti ulioota mwanzo duniani ulikuwa ni mzaituni, na huu ni mti wa mwanzo ulioota baada ya kimbunga kile, mafuriko ya Nabii Nuhu. Mti ulioota mwanzo baada ya maji kukauka ulikuwa ni mzaituni. Tumefahamiana eh? Na ulikuwa unaota sana mti huu kwenye ardhi zile walizokuwemo mitume wengi. Na mti huu mzaituni mitume 70 wameuombea baraka. Miongoni mwa hao ni Nabii Ibrahima na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Una historia pana huu, na kama tulivyosema hauko mashariki wala magharibi. Uko wapi? Uko Shami. Shami ndo inaota sana, na mitini inayoota Shami ndiyo mtajika mitini. Mizaituni inayoota Shami ndiyo mizaituni iliyo bora zaidi. Tumefahamiana eh? Haya, la sharqiyatin, hauko upande wa mashariki mzaituni huo, wala gharbiyatin, wala hauko upande wa magharibi, bali uko katikati ya hapo ambapo ni Yemen. Ambapo ni Shami, ambapo ni Shami. Yakadu zaituha, hukurubia mafuta yake, yudhiu, kutoa mwangaza, walau tamsashu narun, ingawa hayajaguswa na moto. Mafuta ya mzaituni ni safi, yanatoa mwangaza hata kama hayajaguswa na moto. Na ukiyapata ukiwa nayo, yaangalie hivi yalivyo, ni mazuri. Ukiatia mkononi kidogo tu unajipaka mwili mzima, tofauti na mafuta ya nazi. Tena uzuri yaliyokuwa nayo hayabakishi mapovu labda kwenye nywele, kwenye ndevu. Yako vizuri, hubaki na mapovu, tofauti na mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi ukijipaka usoni, kichwani, lazima upate kioo, kwa sababu mapovu yanabakia. Lakini mafuta ya mzaituni yako mazuri. Mungu anayasifu na anasema yakadu zaituha yudhiu, yanakurubia mafuta yake kutoa mwangaza, walau lam tamsasuhu narun, ingawa hayajaguswa na moto. Nurun ala nurin, nuru juu ya nuru. Mafuta yenyewe yako vizuri, lakini na kama ni taa inaowashiwa mafuta hayo nayo iko vizuri, kwa sababu iko ndani ya tungi. Na hapa pana maana ya dhahiri na ya undani, lakini kwanza na tuende na maana hiyo ya dhahiri. Nurun ala nurin, nuru juu ya nuru. Na yahdillahu, humuongoza Mwenyezi Mungu, linurihi, kwa nuru yake, yani dini ya Uislamu hii, man yashau, amtakiaye. Yahdillahu, humuongoza Mwenyezi Mungu, linurihi, kwa nuru yake, Man yashau, amtakiaye. Wayadhribu Allahu al-amthala linnasi, na hupiga Mwenyezi Mungu mifano kwa watu ili wazingatie wapate kuamini. Wallahu bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mwenye kujua. Yahdillahu, humuongoza Mwenyezi Mungu linurihi, kwa nuru yake, yani nuru yake ni dini ya Uislamu, kwa maana nyingine ni dini ya Kiislamu hii. Humuongoza Mwenyezi Mungu linurihi, kwa nuru yake, yani kwenye nuru yake, nayo ni dini ya Kiislamu. Humuongoza Mwenyezi Mungu linurihi, kwa nuru yake, yani kwenda kwenye nuru yake ambayo ni dini ya Kiislamu. Man yashau, amtakiaye. Wayadhribu Allahu al-amthala, na hupiga Mwenyezi Mungu mifano linnasi, kwa watu, ili waweze kuzingatia wapate kuamini. Wallahu bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mwenye kujua. Haya, hapa tutaweka ili mupakariri. Kwanza leo tunakwenda na maana hiyo ya dhahiri, kwa sababu pana na maana ya ndani hapa kwa kila neno, lakini kwanza tunatakikana tuifahamu angalau muhtasari wa tafsiri kwa dhahiri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.